Yaani hapa ilikuwa ni kujiongeza tu mkurugenzi. Vikundi vyote vinaandikwa. Si public jamani? Au sio public? Vikundi ni public. Alafu tunakuwa tunaweka cluster, wanaorejesha vizuri, si ndio? Wanaorejesha pole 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 pole, tatizo nini? Wasiorejesha kabisa. Lengo langu ni hapa kina mama wajuane wao kwa wao, wahamasishane wao kwa wao. Kama watu wanachukua hizi fedha, wengine wanakwenda kununua madera na vijora, sio utaratibu. Wanawake oye! Hapa inabidi nifuatilie nchi nzima. Naomba nielekeze maafisa maendeleo nchi nzima kupitia kwa wakurugenzi na wakuu wa wilaya na mikoa, tusaidiane. Tupate vile vikundi ambavyo havijarejesha kabisa, ndio tuvijadili tatizo nini. Unaweza ukakuta yule ambaye hakurejesha anakuja tena anapewa mara ya pili, alafu arejesha, alafu wenzake inakaje? Imekaje hiyo wanawake? Wanawake oye! Wanawake na jambo letu na ajenda yetu lazima tusimame wenyewe. Ndio maana tumepewa uongozi wa haya majukwaa. Sasa namkutaje mimi mwenyekiti wa jukwaa na wajumbe wake hajui hizi habari? Hiyo inakuwa sio sawa. Kuna mahala tunaachana, lazima tufungue pazia, kila mtu aone ajenda yetu inaendeleaje. Na ushirikishwaji na uchambuzi wa taarifa kwa pamoja, lengo mikopo itoke, lengo watu warejeshe, lakini lingine halmashauri zione namna ya kuongeza, kwa sababu population inaongezeka, na kuongeza sio tu kwenye mapato haya labda tunayoyasema ya ndani, tunaweza kuja na vyanzo vingine.